Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Leo ni nini ambacho nataka nikuhabarishe ama nikujuze, ewe uliye mzawa wa taifa la Tanzania? Ni utabiri dhidi ya kifo cha kiongozi mwanamke nchini. Hivyo mimi kama mlinzi niliyewekwa ili ninayoyaona niyatangaze, ili damu ya mtu awaye yote isije ikahesabika juu yangu, ya kwamba nilijuzwa na Mungu ili mtu yule ageuke na kuacha maovu yake na kutenda haki, ili yale ambayo Mungu amenijuza yasiweze kumsibu. Ndipo Biblia ikanijuza kwamba yote haya ambayo ninatabiri siku ya leo juu ya kifo nilichokiona juu ya mwanamke kiongozi nchini, Biblia ikinithibitisha kuwa mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Kama vile dhambi ilivyoletwa na mtu mmoja Hawa, ipatikanayo na mauti, na tukajikuta wote katika dunia tumekumbwa katika hali ya kuwa katika ukosefu wa dhambi ya Adam na Hawa iletayo mauti, kadhalika kiama ya wafu imeletwa na mtu. Hivyo sina budi mimi kama mlinzi niliyowekwa ili nikujuze, ili ujue ni nini kikupasacho kukitenda ewe kama kiongozi, kuweza kutimiza haki yote, kwa maana haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote, na dhambi, mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Hivyo kama mlinzi niliyewekwa nikujuze wewe ambaye ni kiongozi, sina budi kukujuza ya kwamba unapaswa utende haki yote, utende kweli yote, ili kuepukana na adha hii au kusudi la Mungu kuangamiza wafalme wenye dhambi wasiotenda haki, kama Biblia inavyonijuza katika Amosi 9 mstari wa 8. Angalieni, macho ya Bwana Mungu yanaangalia ufalme wenye dhambi, nami nitauangamiza utoke juu ya uso wa dunia, lakini sitaangamiza kabisa nyumba ya Yakobo, asema Bwana. Angalia, macho ya Bwana yako juu ya ufalme wowote ulioko duniani unaotenda dhambi, ili apate kuuangamiza utoke katika uso wa dunia. Kila nchi ina mfalme, na mfalme ni rais anayeiongoza nchi. Hivyo ndio watu wanaozungumzwa na Mungu kwamba ndio ufalme watakaoangaliwa wasiotenda vyema, ili apate kuwaangamiza wasiwepo katika uso wa dunia. Hivyo kama mlinzi niliyewekwa niyaone niyatangaze, nimetangaza haya ili damu yako itakapomwagika isije ikahesabika juu yangu kana kwamba sikuyasema yale ambayo nimejuzwa na yeye aliyekusudia kuyafanya haya, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo wako baadhi ya viongozi nao ambao wengine hawatendi kazi sasa, wameweza kusimamishwa kwa makosa kadha wa kadha, nao nikithibitishiwa juu ya umauti, mmojawapo akiwa Sabaya, na vile vile mwingine niliyethibitishiwa juu ya umauti wake ni Humphrey Polepole. Hivyo wote hawa hawana budi kugeuka na kumwelekea Mungu na kuacha dhambi, ili Mungu aweze kuondoa kile alichokusudia kukitenda juu ya maisha yao. Hivyo nahitimisha kwa Kumalizia kama vile Ezekia 33 mstari wa 11 unavyonijuza. Nikujuze ewe uliyetega sikio lako kunisikiliza. Inasema hivi: waambieni kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu muovu, bali agairi mtu muovu na kuacha njia yake mbaya, akaishi. Gairini, gairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi watu, enyi Israeli? Hivyo mama yangu, baba yangu unayenisikia, Biblia inazidi kusema katika Ezekia 33 mstari ule wa 13, nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi akitumainia haki yake, akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki, katika uovu wake aliyoutenda, atakufa katika huo uovu. Hivyo maovu na kutokutenda haki kunampelekea mtu kufa katika uovu wake anaoutenda. Hivyo yapo mengi yanahuzunisha dunia, yapo mengi yanahuzunisha katika taifa hili, na watu wakilia, wakilia, wakilia. Mungu amesikia kilio chake, anataka uangamize ufalme wote usiotenda haki, ila hataangamiza wale wanaotenda haki na huku wakiwa katika hali ya kumhofu Mungu na kumwogopa Mungu. Ndipo neno la Mungu likaniambia, sintaangamiza nyumba ya Yakobo, na hapendi kumwangamiza mwanadamu awaye yote, ila wagairi, gairini dhambi zenu, mbona mnataka kufa enyi taifa? Basi Mungu akubariki wewe uliyeweza kutega sikio lako kunisikia. Mungu akupe neema ya kujua nini kikupasacho kukitenda majira haya, maana Mungu anaipigania nchi yake. Amen.